Huenda ukawa ni miongoni mwa wafuatiliaji na mpenzi wa tamthilia Dunia, umekuwa ukiingia katika mtandao wa YouTube kuweza kutafuta kusearch kwamba je, hatua 133 iko wapi, zikiwa zimesalia takriban wiki mbili, hatua 133 ikiwa bado haijaachiwa. Je, kwa nini muda huo ni mrefu sana umeweza kupita? Kuna kipi ambacho kipo nyuma pazia? Kwa nini umetumia muda mrefu sana? Basi nipo hapa kuweza kufahamisha juu ya yale yaliyojiri, ni kipi kilichosababisha hadi tamthilia hiyo haijaletwa hadi hivi sasa. Basi nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hiyo, basi hakikisha unaungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na sisi lengo kubwa ni kuweza kukuunganisha na mtandao ambao utakufahamisha kuweza kukufahamisha juu ya kile kinachoendelea hasa nyuma ya pazia katika movie na tamthilia kadhaa ambazo zimekuwa zikiendelea. Basi nikualike kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Basi bila kupoteza muda, moja kwa moja niweze kukufahamisha juu ya kipi kilichopo nyuma ya pazia, ikiwa ni takriban muda mrefu sana tamthilia ya Dunia ikiwa bado haijaonyeshwa. Je, ni kipi kiko nyuma? Sasa ipo kama ifuatavyo. Baada ya mtandao kufungwa na mambo mengi kutokea, yale ambayo kidogo sitayazungumzia hapa, ila iko wazi, kila kitu kinafahamika. Baada ya kurejea tarehe 3 Novemba, basi rasmi Dunia management nzima, uongozi mzima kupitia Baba Asma walianza project ya kuandika script na nini, kisha wakaanza kushuti kidogo katika moja ya kipande kidogo ambao kalimuonyesha Mdeme akielekea na kurudi nyumbani. Ilionyesha script kwamba Mdeme inabidi arudi kijijini kutokana na hali aliyoipata. Lakini mwisho wa siku moja kati ya waigizaji wakubwa kabisa wa tamthilia ya Dunia ilitokea sintofahamu kuonyesha hali ya kuondoka katika tamthilia ya Dunia, kitu ambacho kilionyesha njia fulani au hali fulani ambayo ilionyesha wazi kwamba kuna kitu hakiko sawa pale. Kwa hivyo kutokana na hilo ikapelekea tamthilia hiyo iweze kutuliza kidogo. Sasa kupitia hili, mmoja kati ya watu ambao nilitafuta taarifa zao na nikamuuliza kuhusiana na kisa hicho, basi aligoma kabisa kuweza kunielezea kwamba nisiweke public ni nani, nisimtaje. Hii ni kulinda yeye mwenyewe asije akajulikana kwamba yeye ndo nani. Lakini kitu cha msingi ni kwamba kuna vitu haviko sawa pale kwa upande wa uongozi mzima. Kuna baadhi ya waigizaji ambao wameonyesha sintofahamu ya kutokukubaliana na juu ya yale ambayo yanayoendelea, kitu ambacho kimeleta wasiwasi juu ya kuendelea kwa tamthilia hiyo. Kwa hivyo kitu ambacho kinafanyiwa mchakato kwa sasa ni kwamba wamalize kushuti walau hata takriban episode 3 kadhaa, wamalize kabisa tamthilia hii, alafu waweze kuanzisha tamthilia mpya. Na mpango uliopo kwa sasa ni kuanzisha tamthilia mpya ambao tamthilia hiyo itakuwa ni ya kitofauti. Kwa hivyo kwa sasa ukijaribu kutazama kupita katika kurasa mbalimbali za mtandao wa Baba Asma, unaweza kuona namna gani kwamba kwa sasa kuna project mpya ambayo ipo, na ndio maana anaandaa project na wadada wote wanahitajika, wadada wazuri wanahitajika. Kuna namba zake ukipita kwenye mitandao yake ya kijamii alitoa namba zake pale na kusema kwamba wadada wazuri watume picha aweze kuzipitia, waje hapo waweze kupata kazi. Hii ikimaanisha kwamba new project inakuja tofauti kabisa na hii, kitu ambacho kinaonyesha wasiwasi mkubwa sana juu ya haya yote ambayo inaendelea. Basi kitu cha msingi ni kwamba ndio hicho, kwamba mambo hayako sawa, hayapo vizuri, sintofahamu imeweza kutokea hasa katika upande wa waigizaji wakubwa kabisa, kitu ambacho kinaweza kikaleta hisia fulani ya kusababisha movie hii isiendelee, kwa sababu bila hao waigizaji hakuna movie, wakiwatoa au wakiwabadilisha hakuna movie kabisa. Kwa hivyo ndio sababu kubwa hiyo. Kwa hivyo kuna kitu kipya kinapikwa, lakini pia taarifa kamili zitatolewa japo muda unazidi kwenda, huku mashabiki wakiwa hawajui kinachoendelea. Ndio maana inabidi waweze kutusearch na sisi tuweze kuwapatia information kwamba kuna kitu hakiko sawa. Basi shout nyingi zaidi nitaendelea kukupa update. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe.